Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Nzuri. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu. Tunaendelea kutoka pale tulipoishia. Karibu twende pamoja. Kumbe ilikuwa ni wazo la Sister X kwamba ile bao la kwanza litoke kabla ya mechi ili lisije likamkata stimu akishakolea na mkono wa nazi. Mchopa alikuwa hoi, anapumua haraka haraka. Shambulio lilolipata lilimfanya awashushe wazungu kabla hata mechi haijaanza. Pole baby, twende ukaoge mpenzi. Mchopa akainuliwa na kushikwa mkono. Wakaingia chumbani, wakasaula na kuingia bafuni. Mchopa akapata kuona uzuri wa Sister X. Ni mrembo sana. Ukimwangalia huwezi kusema kabisa kuwa huyu dada anaweza kukosa mwanaume wa shoka wa kusimamia ukucha, akampa show ya kibabe akaipenda. Vipi baby, mbona unaniangalia sana? Aliuliza Sister X. Muda huo wako bafuni anaiosha bakora ambayo ilishasimama tayari. Na kuangalia ulivyo mrembo. Mi wa kawaida sana. Sio kweli. Bas baby, usiongee sana. Naomba unioshe na mimi. Mchopa akachukua sabuni akampaka mwanamke yule mwenye uchu. Akaruhusu maji kumwagika. Bomba la mvua likawalowesha. Na huku baby. Kauli ile ilimaanisha kuwa Sister X anataka kuoshwa sehemu za siri. Kijana uchu wa ngono ulimshika, upwiru ukamkaba, lakini hakutaka kuruhusu umtawale. Mwanamke konki mzoefu wa mambo kama yale hahitaji nguvu umfikishe kileleni. Mchopa alijua hilo, akaamua kutumia akili nyingi kuliko nguvu. Nikuoshe wapi baby? Mchopa aliuliza, akajifanya hapajui. Huku mtaa wa sita baby. Unaitwaje jamani? Mtaa wa utamu. Nikuoshe na mkono au ulimi? Oh baby, no, nimeloa mimi. Hilo swali likamfanya kahaba mstaafu ajisikie mwasho wa ghafla. Hapo Mchopa akafanikiwa lengo lake kwa 50%. Taratibu akamsogelea Sister X na kumkumbatia kisha akambania ukutani. Mchopa akashuka chini taratibu na kutua kitovuni. Akapeleka ulimi wake hapo kwa sekunde kadhaa. Kahaba mstaafu akasisimka sana. Kwa kuwa kile hakikuwa kituo chake alichopanga kufikia, akashuka chini zaidi. Hapo akanyanyua mguu mmoja na kuweka juu ya sinki kama alivyouliza swali lake, mkono au ulimi. Japo hakujibiwa, yeye akachagua kumsafisha na ulimi wake wa moto. Sister X ni kama hakutarajia kupokea shambulizi kubwa kama lile. Ndio hapo akaanza kumtofautisha Mchopa na wanaume wengine. Ah, we mwanaume, unataka kufanya nini? Ah, we mwanaume wewe. Mama, utamu bibi, nikupe nini baba? Sema basi, niambie, nikupe nini mimi? Mchopa alianza kuisafisha ikulu ya Sister X. Kijana alizitaka dola 100 kwa udi na uvumba. Kama haitoshi, akachukua kidole chake kile cha kusontea, akatumbukiza ndani na kuitafuta G-spot. Alipoipata akaanza kuisugua taratibu huku ananyonya kisimi chake. Babangu, ah, we mwanaume wewe, ulikuwa wapi? Ah, baby, baby wangu mimi. Utamu ulimzidia Sister X. Sio kila mwanaume anaweza kumfanyia michezo ile. Wengi wanamchukulia kama mwanamke aliyeshindikana. Kwa hiyo akifika hapo wanamgusa kidogo tu, wanaanza kumpelekea moto. Mchopa alijua kabisa kuwa inahitaji ujasiri wa ajabu kumfanyia michezo ile mwanamke ambaye unajua kabisa alishawahi kuwa na historia mbaya ya ukahaba nyuma yake. Ni vyema sana kuyajua madhaifu ya mpinzani wako ili ujue unampiga vipi. Mpaka hapo kijana alikuwa maksi nyingi za ushindi. Sister X akashindwa kuvumilia. Utamu aliosikia ulikuwa wa aina yake. Alimisi kufanyiwa utundu. Wazi alipatikana siku ile. Raha alizosikia alijihisi kama akili yake imeruka vile. Uvumilivu ukamshinda. Ghafla akamsimamisha Mchopa. Walitoka bafuni hadi chumbani. Akamtupia kitandani.
Kisha akafungua draw na kutoa pakti ya kondom, akaishika bakora na kuiwekea usalama wa taifa. Nikaeje mume wangu? Ah. Kijana akaanza kuitwa na majina makubwa makubwa. Inama baby. Inama ni ufaidi msambwanda wako mkubwa. Baby. Tuwe mende kwanza, nataka unifak huku na kuangalia usoni baby. Oh, inakuwaga tamu hiyo. Tamu sana baby. Sister X alilala chali. Mzee baba akaja juu na bakora, akaisugua kwa kasi juu ya ikulu ya kahaba mstaafu. Ah, jamani we kaka. Ah, si kwa rahisi. Baada ya kumkoleza damu ikachemka. Taratibu akamzamisha mzee Kipara ndani. Akapokelewa na viuno vya taratibu kama anacheza rumba fulani tamu la Kizaire. Baby, unanisugua. Na nini? Na nasikia raha. Baby, hapo hapo, yes. Hapo hapo. Mchopa hakutaka kusikia kelele zile, sababu zingemfanya avunje dafu mapema, kitu ambacho hakuwa tayari kukiona kinatokea. Alichofanya, akaumeza ulimi wa Sister X, wakaanza kubadilishana mate. Kumbe hakujua ule udhaifu mwingine wa yule kiumbe. Hapo hapo hisia zikawa nyingi. Sister X akamkumbatia kwa nguvu sana, huku anaweweseka kwa raha alizozisikia. Mchopa naye akajikuta hisia zake zimekuja. Alipambana nazo asimwage kabla ya mwenzake. Baby, nakaa mwenzio. Come baby. Jamani baby, nakuja. Njoo baby. Baby, tam. Sister X alimkumbatia kwa nguvu Mchopa. Akatetemeka kiasi huku anaongea lugha za ajabu. Akavunja dafu zito na kijana akaachia risasi zilizotulia ndani ya usalama wa taifa. Wote walimaliza safari zao, lakini mwanadada hakutaka kumwachia Mchopa. Alimkumbatia vile vile huku anampapasa mgongoni. Bakora bado ilikuwa ndani haijatoka. Mwanadada akamuuliza, unaitwa nani? Mchopa. We ni kabila gani? Mkinga. Na wewe je? Sijawahi kumwambia mtu jina langu, hasa nisiyetaka anifahamu, lakini nimependa kufahamu. Lakini ningependa kukufahamu. Naitwa Selina. Na hilo la Sister X ni jina la kazi walinipa mashoga zangu wa zamani, makahaba wastaafu kama mimi. Nimefurahi sana kukufahamu. Nimefurahi pia. Hujui tu vile nimefurahi. Kwa nini Selina? Sijafika kileleni mwaka mzima na leo umetokea wewe. Niambie unataka nini kwangu? $100. Hiyo ipo kwenye makubaliano. Omba kitu kingine. Unataka nini kwangu? Upendo. Una uhakika unataka nikupende? Ndiyo. Nikikupenda mimi unatakiwa kufumba macho na usione tena sketi wala chupi ya mwanamke mwingine zaidi yangu. Niko tayari. Sister X au Selina alimwangalia Mchopa. Hakuna binadamu yoyote mwenye ume aliyewahi kumwomba upendo. Akajiuliza huyu malaika ametokea wapi? Hisia zake zilikuwa juu. Wakatazamana kwa muda, kisha lipsi zao zikagusana. Muda huo huo Kipara akashtuka kutoka usingizini. No baby, badili kondom kwanza. Ilikuwa ni lazima usalama abadilishwe ili mechi iweze kuendelea tena. Lilikuwa ni jambo la haraka. Damu zilikuwa zimechemka tayari. Wakarudi uwanjani. Kijana kama kawaida yake akatafuta pointi za ushindi. Akamliza Selina kwa mara nyingine tena. Alichofanikiwa Mchopa ni kumfanya Sister X ajisikie kama anafanya mapenzi na mtu wake, kitu ambacho ni tofauti sana ukilinganisha na wanaume wengine waliokutana nao. Mechi kali ikapigwa katika dimba linaloongoza kuitekeleza amri ya uzinzi. Kijana akapewa staili aliyoomba, akasusiwa msambwanda wenye nyama laini ya sambusa. Baby, Nipe mpenzi. Mchopa alijituma haswa. Alijua kumkuna mwanadada yule. Aliona kuna fursa kabisa ipo wazi. Akajituma ili aitwe tena na tena. Utamu ulimkolea haswa bidada yule. Wigi alilolivaa akalivua na kulitupa mbali. Maruhani alipanda. Kila alipoguswa alisikia raha. Huku raha pale raha, kila kona raha. Mpaka anakuja kuachiwa alikuwa hoi bin taaban. Dafu nne tu alizovunja zilimtoa jasho. Wote wakawa wamekutana. Sasa kila mmoja alihisi kumhitaji mwenzake. Sister X alihitaji show kabambe zitakazomfikisha kileleni, na Mchopa alihitaji pesa ili maisha yake daa yawe rahisi. Kama Zali vile. Kijana hakuamini kama Sister X amedata na penzi lake. Kauli aliyoisikia ndio ilimwacha hoi. Baby, nikwambie kitu, alisema mwanadada yule huku anadeka kifuani mwa Mchopa. Niambie mpenzi. Usiondoke, baki hapa. Baki hapa na mimi. Kwanza mapigo yake ya moyo yalienda kasi. Mchopa alikuwa kama haamini anachokisikia. Nani angependa kuliacha jumba lile la kifahari na kwenda kulala kwenye kile chumba cha giza? Godoro chini la inchi 4 kwa 6 na wanalala wote watatu. Hakuna feni, hakuna neti, hakuna umeme, mbu wanawang'ata kama wamechukua tenda ya kupeleka damu Muhimbili. Maisha ya kuteseka na jua mchana, usiku unateswa na joto na adhabu ya kujipiga makofi mwenyewe kujaribu kuwafukuza mbu wenye njaa. Kabla hata ya kuambiwa abaki, tayari akili yake ilishatamani kubaki pale kwenye nyumba ile. Baby, uko serious? Yes, niko serious. Nataka ubaki hapa. Hapa utapata kila kitu unachokitaka. Ila hakikisha kitu kimoja tu. Kitu gani? Unanipa mapenzi na ridhika. Siku ya kwanza kijiweni ikapita bila kijana kurudishwa. Siku ya pili kakatika, na kibaya hata Mnyamwezi alimpeleka huko hakuwa anaonekana tena kijiweni. Hofu ikamwingia Ali, ikabidi afanye mawasiliano na Mnyamwezi kwanza. Kaka, kwani Mchopa vipi hajarudi? Ali mwenzio ameshapatia huko. Sema ngoja na wewe nikutafutie jimama ili ule maisha. Nahitaji kujua tu kama yuko salama. Nitamwambia akupigie. Wiki nzima ilikatika bila kumwona Mchopa geto. Siku hiyo Sulei alikuwa nyumbani na hakuwa anajua nini kinaendelea. Kwani Mchopa yuko wapi? Aliuliza. Muda huo kamchukua Ali anaenda kumpiga supu na chapati. Walipumzika mihogo ya Mama Asia. Ali ilibidi aeleze kila kitu. Sulei alisikitika sana. Akamlaumu Ali kwa nini hawakumshirikisha. Tulijua tu huwezi kusapoti mambo yetu. Haya sasa kiko wapi? Hivi je, kama amepata na tatizo huko au hata kama yuko salama? Hayo ni maisha kweli ndugu zangu? Sulei alilaumu sana. Akapanga kwenda kwa Mnyamwezi ili wajue hali ya ndugu yao. Wakati wako njiani wanarudi geto, kuna gari ilipaki mbele yao. Kioo kikafunguliwa. We kaka, hivi una matatizo gani? Alifoka yule dada aliyekuwa kwenye gari. Ali na Sulei wakamkumbuka. Ni yule walimtengenezea gari lake siku ile. Si nilikwambia unitafute wewe, nikakupa na namba yangu. Sasa nilisahau jamani, we dada. Haya, nipe simu yako. Sulei alimpa simu yake yule dada, akampa namba yake, akakuta kumbe Sulei aliisave kwa jina la gari bovu. Namba yake alikuwa nayo, sema tu ni kiburi chake mwenyewe. Namba si hapa, halafu umeisave gari bovu. We kaka ni kichae. Sulei alikaa kimya. Muda huo Ali naye anajizuia kucheka. Ilihitaji ujasiri wa kutosha kumsevu mrembo kama yule eti gari bovu. Hivi sina kuuliza wewe, kwa nini unanisevu majina ya ajabu kama hivyo? Sasa hukuniambia jina lako. Hata kama kuna majina kibao hapa duniani, ukatafuta yote uko na gari bovu ndo jina la kunipa mimi, si ndio hivyo? Basi nisamehe. Sikusamehi na utalipia hili nakwambia. Kwanza unajua na shida gani au unahisi na kutaka? Sasa hayo yametoka wapi? Nitakupigia. Haya, shika kisimu chako. Sulei alipokea kisimu chake, maana ile sio simu, ni kisimu.
Aliangalia akakuta yule dada amebadili jina lake, amelisevu Nisha. Ila mzee baba, una hatari sana wewe. Yaani mtoto mzuri kama yule unamsevu jina lake la, yaani mtoto mzuri kama yule unamsevu jina la kiuni vile? Ah, sasa unahisi mimi ningemkumbukaje? Sema mwanangu una nyota kali. Naona kabisa huyu mtoto unamchinja soon. Acha kuota wewe. Mtoto amekuelewa yule. We jamaa, umelewa chapati eh? Ah, nimelewa wapi? Mimi nakwambia ukweli. Madem zenu wale pale, alisema Sulei baada ya kuwaona wale mabinti waliomshushua Mchopa siku ile. Ah, sina hata amnao. Mchopa ndio anaweza kuvumilia vichambo vyao, mimi siwezi. Walipishana na wale wadada wawili. Cha ajabu sana wakamsalimia Sulei. Kaka Sulei, mambo? Safi. Sulei alibabaika maana hakutegemea kupokea ile salamu. Mabinti wale wa Uswahilini wakaondoka zao huku wameashika madera yao. Ali akamaindi kinoma. Kwa hiyo wamekuona wewe tu hapa au sio? Sasa swali gani hilo bwana? Mimi najibuje mwanangu Ali? Si ungewauliza tu. Da, poa. Kwanza baadaye. Nenda zangu kijiweni. Si unajifanya sio mtu wa vijiwe wewe? Poa. Leo natakiwa kupumzika nyumbani. Mwili umechoka sana. Nimefanya kazi muda mrefu bila kupumzika. Na kingine, hivyo vijiwe vina maana kama unavitumia kama fursa ya kujipatia connections za kazi. Ila sio mko kijiweni mnapiga story tu za kijinga. Za kijinga wapi babu? Si unaona Mchopa ameshatoka. Kwa hiyo na wewe unategemea utoke kupitia mwanamke? Ah, wewe, mimi nikipata lishuga mami lina mawe yake mwanangu, ah, unioni kabisa. Da, Sulei alisikitika tu, akashika njia yake kwenda nyumbani. Akamwacha mshikaji wake anaenda zake kijiweni. Sulei alifika nyumbani wakaanza kuchati na Nisha. We mpuzi, umefika home? Aliuliza Nisha. Ya, nimefika, niambie gari bovu. Nitakuzingua ujue. Nizingue tuzinguane. Hivi ulisema unaitwa nani? Sulei. Yaani Suleiman. Ewa. Una jina zuri, ila mbona wewe hauna busara sasa? Nina nini? Hasara. Okay, twende kwenye mambo ya msingi we kijana. Haya, niambie gari bovu. Ah, oh sorry. Nisha. Nitakuzingua ujue. Oho. Niambie bana, tatizo hilo jina yani. Da. We jishaue tu. Kesho una ratiba gani? Naenda jobu. Vunja hiyo ratiba. Aise, nisikufiche, siwezi. Kwa nini? Kazi ndo nimeanza, sina hata mwezi. Alafu nianze utoro kweli? Nimetafuta kazi miaka 2. Okay, sawa. Basi chagua moja. Kati ya nini na nini? Kuna sehemu nataka nikupeleke. Kwa hiyo chagua, twende kesho au sasa hivi. Wapi huko? Bana, acha maswali. Sasa hivi japo nilikuwa na ratiba ya kupumzika. Wewe achana nayo hiyo ratiba na kupitia hapo chapu. Wapi sasa? Tukutane hapo kwenye kiduka cha Mangi. Poa. Mchopa alikuwa ameshabadilika. Hata rangi yake ya mwili tu ilianza kung'aa. Kumbe jamaa ni handsome bana. Pesa sabuni ya roho. Mchopa sio yule tena. Ameshafanyiwa shopping ya nguo nzuri. Mchopa amepelekwa saluni za maana. Engo zikazingatiwa vizuri. Kijana akapigwa na bleach, akatoka kama msanii vile. Ni hapo ndipo tunarejea kwenye ule usemi wapata hela tujue rangi yako. Mchopa kumbe ni HB kabisa yani. Shida kweli hazina adabu. Baby, aliita Mchopa. Yes honey. I miss you. Jamani Mchopa, niache nipike basi. Alideka bidada baada ya kukumbatiwa kwa nyuma na kijana anayejua shughuli. Baby, nimekumisi bana. Mchopa wangu jamani, Mchopa wangu jamani, si umetoka kunikula huko sasa hivi? Hiyo ya zamani tayari, alisema Mchopa huku anapandisha kigauni cha Sister X juu. Baby, utakula muda umeenda lakini sini. Oh, we mwanaume. Sister X alishindwa kuongea kabisa.
Dole la kati lilipenya na kuigusa ikulu yake, na vile ameshakuwa na hisia nyingi kwa Mchopa, akajikuta ameloa mwenyewe bila kufanyiwa mambo mengi. Mwenyewe bila kushurutishwa akashika meza ya jikoni na kuinama. Mchopa ana mbwembwe nyie. Hataki kabisa masihara linapokuja swala kutetea kibarua chake. Alijua fika kinachomfanya akae pale ndani ni sex. Kwa hiyo kitu aliomba sana wakati ule ni kutopungukiwa na nguvu za kiume tu. Mchopa, aligugumia mwanadada yule baada ya kuhisi ulimi wa moto unamgusa papuchi yake kwa nyuma. Mchopa hakutaka kumzamishia nyoka pangoni mapema. Akaanza kunyonya utamu wa bahari taratibu huku anapapasa makalio makubwa ya mwanadada. We kaka wewe, we mwanaume jamani. Kila hatua aliifanya kwa usahihi na utulivu mkubwa. Hapo tu ndipo kijana wetu alifanikiwa. Wanaume tupunguze papara na kujiwazia sana sisi tunapokuwa na wake zetu. Baada ya kudeki bahari yenye chumvi kwa mbali, Mchopa akautoa mjegele wake na kuutafutia engo. Akazama ndani taratibu. Mdada akaupokea mwichi na sauti tamu ya mahaba, sauti ya chumbani, sauti yenye kumtoa nyoka pangoni. Ai we kaka jamani, umeweka nini? Mbona tamu hivi? Nimeweka asali baby. Ndo maana tamu. Kasi ya taratibu akimtafuna Sister X, viuno vikawa vinapishana, kulia kushoto, kaskazini kusini. Mchopa akawa anainama na kuulamba uti wa mgongo wa bidada. Hapo anapanda juu kwenye shingo kwa nyuma, huku anapeleka moto taratibu. Baby, baby, nijibu basi. Yes. Hapo hapo. Tam baby. Oh. Baby, nataka kukam. Lilikuwa ni kosa kubwa kumtangazia eti anataka kuvunja dafu. Hapo kijana akaongeza kasi, kiuno cherehani, huku anapitisha mkono na kuyashika maziwa makubwa ya bidada. Kwani hata alichelewa basi. Wote ukaongezeka utelezi ukawa mwingi, kumaanisha kwamba Sister X ndio anavunja dafu hivyo sasa. Oh, mama jamani mimi ah. Alivunja dafu zito, miguu ikawa inatetemeka. Kijana akaendelea na yeye akamaliza safari yake, akaitoa bakora. Sister X akamshika mzee Kipara, akamvua gwanda, akachukua tishu na kumfuta huku anatabasamu tu. Walikumbatiana kwa furaha, bidada akionyesha hajiwezi kabisa kwa jamaa. Mchopa, naam, ukiniacha na kufa. Nikuache niende wapi sasa? Baki na mimi tafadhali. Nikikukosea nisamehe tu, maana sijakamilika. Walipika wakamaliza wakala. Kisha bidada akaingia chumbani. Alivyotoka tu alitoka na vipimo vya ngoma. Baby, yes. Tunapima leo. Nimechoka kula pipi na maganda. Nataka tuingie kwenye level nyingine tuwe huru. Sawa, ni wazo zuri sana. Mchopa hakuwa na wasiwasi hata kidogo, maana hao malaya mwenyewe alikuwa ananunua Sudani, alikuwa anafanya nao kwa mpira. Basi wakajipima wakasubiri majibu, wote walikuwa salama. Walikumbatiana kwa furaha. Nimefurahi sana walahi. Kweli eh? Yes, sana. Hata mimi nimefurahi kuwa sasa naenda kupata utamu halisi wa penzi lako. Kaone kwanza, kanapenda ngono kaka jamani. We upendi, emtoka huko. Yani napenda sana kufanywa baby, na vile unanifanya vizuri ndo basi unanimaliza kabisa. Yani natamani nikupe kimoja tena hapa. Baby, baadaye bwana, ucha nikusanye nguvu. Ujue na kujua sana na sio kawaida yangu. Haya sawa. Ila baby, kuna kitu sijakwambia. Kitu gani? Mwezi ujao tutakuwa na pati. Kwa hiyo tutaenda huko, na pati ni ya makahaba wastaafu.
Oh, kumbe mko wengi eh? Sana. Basi sawa. Unaweza kumchukua rafiki yako mmoja unayemwamini. Anaweza akabahatika huko. Kuna wengine wanakujaga wako single. Hapo mwanangu wali tu yani. Da, umefanya la maana sana. Nitamchukua mwanangu. Poa, umchukue akale mema ya nchi. Si tulishatafuta zamani, sasa hivi tunakulaga tu. Kwani mlipata pesa nyingi eh? Ya, na tuna biashara kubwa, supermarket, saluni nyingi zinazobamba mjini ni zetu, kasino na mambo kibao, na tuna vikoba vyetu tunasaidiana kwenye matatizo. Yaani kiufupi tuko vizuri. Du, kweli nyie wastaafu. Sulei aliamka kivivu, akaingia bafuni akajimwagia maji. Kisha akatafuta nguo yake nzuri anayoiaminia sana, nguo yenyewe sasa du. Alimaliza akajiangalia kwenye kipande cha kioo kilichopasuka. Aliporidhika akatabasamu. Muda huo simu ikaingia message. We fala, mimi ndo natoka hapa, nikukute hapo dukani. Isiwe umebeba gari bovu tu, maana we gari bovu nakujua. Mwangalie kwanza. Hakukuwa na umbali kutoka alipo hadi dukani. Mwendo wa dakika 2 tu akawa amefika. Nisha alifika na ndinga yake kali. Ile ni ndinga ya tatu tofauti. Anamwona binti yule anaendesha. Hivi wewe utaacha lini kuniita gari bovu? Aliuliza punde tu baada ya kupanda. Siku ukiacha kuendesha magari mabovu. Wewe ni kukwe kishingo. Huna akili wewe. Natumia zako. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu.